Pengine kuwa mpweke ndiyo chanzo cha wewe kuendekeza kujichua. Pengine kuangalia picha za utupu ndiyo chanzo kingine cha wewe kuendelea kujichua. Hivyo unafikiria kwamba ukiacha hiyo kukaa mwenyewe, ukiacha hiyo kuangalia picha za utupu, unaweza kuondokana na hiyo changamoto inayokusumbua muda mrefu. Sasa jaribu kuchanganyikana na wenzako, jaribu kushare zile hisia zako za maumivu hata na rafiki yako ama mwenza wako ama hata daktari yule unayemwamini, na hiyo hali ya upweke itaweza kuisha. Lakini hemu acha kuangalia hizo picha za utupu. Mwisho wa siku utajikuta taratibu unapoteza yale mawazo ya kufikiria kujichua mara kwa mara, na baada ya hapo unaweza kujikuta nguvu zako za kiume zinaanza kurudi taratibu, na ile mishipa ambayo ilikuwa imeshaanza kulegea inaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini angalizo kwa wale wanaume ambao wamejichua kwa muda mrefu, kama umeshachukua mwaka mzima, miwili, mitano na kuendelea ukijichua, basi ni vizuri zaidi ukapata matibabu ambayo yatakusaidia kurejesha misuli ya uume katika hali yake ya kawaida. Mwisho wa siku utajikuta unarejesha nguvu zako zilizopotea hapo awali. Sana nami utajielimisha mengi zaidi kuhusu afya ya uzazi.